Jirongo Power.
Power.
Kwa majina ni Ruth Shatimba, National Coordinator, Bunge la Mwananchi. Hapa ni wakazi wa Westland ambao ni members wa Bunge la Mwananchi. Hapa tunaongelelea kuhusu mambo ya Nairobi wabunge, yani uongozi wa wabunge within Nairobi. So hapa tuko tunaangalia eneo la Westland ambapo kijana yetu Walter Shikali Jirongo anaenda kusimama 2027. Mimi nataka nimwambie Bwana Shikali ya kwamba usiogope. Kumbuka ile ujasiri papa yako alikuwa nayo na najua iko ndani yako. Go for it without fear. Usitishwe na huyu mtoto ya Mudavadi. Kwanza Mudavadi hajasaidia Waluhya hata kidogo, hajasaidia Kenya kwa ujumla. Pale kwake railway, yani ni mtu ananyamaza, ni mtu yani huwezi mwelewa, si mkakamavu, ana furaha kama Jirongo. That's why nakwambia kwamba huyo kijana ya Mudavadi istahili apewe kura pale Westland, kwa sababu mtoto wa nyoka ni nini? Ni nyoka. Ule atakuwa tu na tabia kama za Mudavadi. So hapo sioni kijana ya Mudavadi kama anafaa kushikilia watu wa Westland. Ya pili, huyu Havi. Havi amekuwa 2022. Havi ni mkora. Yeye tu aende aendelee na maneno yake ya wakili. Mambo ya Westland aachane nayo, kwa sababu wakili tunawajua nyinyi ni wakora. Unataka kuweka Westland kwa shida. Kuna huyu mwingine anaitwa mtoto wa Fred Kumo, Mike. Mike, nakuonea 18. Na waje utaniona kwa gari pale Westland nikiwa nimeamua na tunaweka ndani ndugu yetu Walter Shikali Jirongo. Wewe kwanza pale City Hall ni mchoyo sana. Huko nimekuja mara ngapi na wamama ambao wamefiwa na watoto school fees. Kila wakati unaambia wale secretary au watu watoke. Uko ndani na unamwambia waambiwe hauko. Sasa ukora yako tumekujua. Ndio naambia watu wa Westland, msijaribu Mike huyu wa Fred Kumo, ataweka hatarini, mtapitia shida. Ule mtu ambaye ataweza kurudi kwa kiatu ya Timothy Wanyonyi ambaye anatosha hiyo kiatu ni Walter Jirongo, kwa sababu huyu kijana Walter Jirongo ako na, yani, ni mtu mnyenyekevu, ni mtu ako na heshima, ni mtu anasikiza wanyonge, anasikiza kila mtu, hapakui, na ako na ile roho ya papa yake ambaye anajua kwamba spirit ya mwenda zake Jirongo iko kwa huyo kijana, na ninajua ya kwamba Westland ikiwa kwa mikono ya Walter Jirongo iko sawa. Westland ni nani? Walter Jirongo. Westland ni nani?
Walter Jirongo.
Asanteni.
Walter Power.
Power.
Jirongo Power.
Power.
Okay, kwa majina ni Justa Njeri, prominent voter, Westland Parklands. Hii sababu ya kusimama hapa, sisi ni wana bunge la mwananchi na ni sisi tunaangalianga sehemu za Nairobi wabunge wale wanaofaa katika kila eneo. Sasa Westlands tukiwa tunasimama hapa Jeevanjee, tumeonelea Westland inawezwa na Shikali Jirongo. Sababu hiyo ni nini? Wale watu waliopo, yule alikuwa ameenda nyumbani Tim Wanyonyi, mwenye alikuwa na hiyo kiatu, hakuna mwingine anaweza sabirisha hiyo mambo isipokuwa
Walter Jirongo. Walter Power.
Power.
Kwa majina naitwa Judith Adhiambo. Mimi ni mkaaji ya Westland. Kura napiga Parklands. Sasa naongea kwa Walter Jirongo.
Yes.
Walter Jirongo, tunaona tunakuonia wewe ndio umechukua nguvu ya baba yako.
Yes.
Tunataka wewe ndio ushike Westland. Hatutaki kijana ya Mudavadi ni akuje Westland.
Yes.
Kwa sababu kijana ya Mudavadi itakaa kama baba yake.
Yes.
Baba yake hakuna chenye amesaidia nayo sisi.
Hakuna.
Ako railways hakuna, hata uende wa huko hakuna chenye anaweza kusaidia wewe. Sasa tunaona Walter Jirongo ndiye ameweza kuvaa viatu ya baba yake.
Mtoto wa Simba.
Sasa Yeye ndio tunataka Akae Westland.
Mtoto wa Simba, Simba.
Walter Jirongo power.
Power.
Walter Jirongo power.
Power.
Tutakukampenia mpaka to make sure umeingia ndani.
Tani.
Tuko na wewe, tutaingia asubuhi mapema.
Asubuhi mapema.
Simama hapa, mimi naitwa Shem, mkaaji wa Westlands, na pia mimi ndiye great mobilizer wa wapigaji kura wa Westlands.
Yeah.
Yeah.
Mimi nilianza kufanya kazi na Tim Wanyonyi wakati aliletwa Westlands,
Yeah.
Yes.
na ni mtu ambaye nilijua kazi amekuwa akifanya.
Yeah.
Kwa hivyo ninataka kusema ya kwamba wakati nimekuwa nikizunguka Westlands, watu wa Westlands wakasema hatuna timu sasa, yuko sehemu ingine, na ni nani tunaweza amini?
Yeah. Yeah.
Na wakati walikoniuliza hilo swali, nikasema tutafanya uchunguzi tujue ni kiongozi mgani.
Yeah.
Yes.
Sasa vile tunasema hivi, tumefanya uchunguzi, viongozi ambao wamejitokelezea wananchi wa Westlands wamewakataa.
Yes. Yeah.
Sasa ndiye tunataka tuwaambie wananchi wa Westlands wanasema wanataka kiongozi ambaye anaweza ongoza vizuri.
Yeah.
Tukaangalia kona zote, tukaangalia tukapata kuna kiongozi anatokelezea anaitwa Walter.
Yeah.
Na ndiye tunataka kusema Walter ni kijana ambaye atasimamisha Westlands vizuri,
Tosha.
Yeah.
Tosha.
kwa sababu baba yake alifanya kazi.
Yeah.
Mimi binafsi nilikaa na baba ya Walter Jirongo akiwa ofisini pale Westlands wakati alikuwa anafanya kazi kama mjumbe wa Lugari.
Yes.
Na mimi ninaelewa kazi yake na anaelewa ni vipi tulikuwa tunapanga naye kazi.
Yeah.
Kwa hivyo nataka kuuliza wananchi wa Westlands, kiongozi ambaye sisi tunawaletea kama jamii ya Waluhya na kama jamii zote zinakaa pale Westlands,
Yeah. Yes.
Yeah.
tunawaomba muunge mkono Walter Jirongo, ndiye atakaye.
Jirongo.